Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amependekeza kuwa maeneo ya Ukraine yaliyo chini ya udhibiti wake yawekwe chini ya mwamvuli wa NATO ili kujaribu kusitisha awamu ya vita vikali. Katika mahojiano marefu na ya kina na Sky News, rais huyo wa Ukraine aliulizwa kama angekubali wanachama wa NATO, lakini tu kwa eneo ambalo Kiev inasimamia kwa sasa. Zelensky alisema angekubali, lakini kwa sharti kuwa wanachama wa NATO utatolewa kwa Ukraine nzima ndani ya mipaka yake inayotambuliwa kimataifa kwanza. Baada ya hapo, Ukraine ingejaribu kujadiliana kurejesha maeneo ambayo kwa sasa yapo chini ya udhibiti wa Urusi kwa njia ya kidiplomasia, alisema. Hata hivyo, pendekezo hilo ni nadharia tu. Kama Zelensky alivyobainisha, hakuna mtu ambaye ametoa pendekezo kama hilo hadi sasa. Ikiwa NATO itazingatia hatua kama hiyo, ni jambo linalotia shaka sana. Ukraine haijawahi kufikiria pendekezo kama hilo kwa sababu hakuna mtu ambaye ametoa rasmi kwetu, alisema Zelensky. NATO ingehitaji kutoa wanachama kwa nchi nzima ikijumuisha maeneo ambayo sasa yako chini ya udhibiti wa Urusi, alisema. Huwezi kutoa mwaliko kwa sehemu moja tu ya nchi, rais huyu alisema, kulingana na tafsiri iliyotolewa na Sky News. Kwa nini? Kwa sababu kwa kufanya hivyo ungetambua kwamba Ukraine ni eneo hilo tu la Ukraine na eneo jingine ni la Urusi. Alisema watu wengi walikuwa wakipendekeza makubaliano ya kusitisha mapigano, lakini bila utaratibu wa kuizuia Urusi kushambulia tena. Makubaliano hayo ni hatari sana. Ni wanachama wa NATO pekee, alisema, unaweza kutoa aina hiyo ya dhamana. Rais huyo wa Ukraine tayari amesema kuwa anaamini vita vinaweza kumalizika mwaka ujao ikiwa washirika wa Ukraine wataonesha uamuzi wa kutosha. Ripoti zinaonyesha kuwa mjadala kuhusu kile kinachojulikana kama mfano wa Ujerumani Magharibi, wanachama wa NATO unaotolewa kwa nchi iliyogawanyika, umekuwa ukiendelea katika duru za magharibi kwa zaidi ya mwaka mmoja. Hata hivyo, hakuna mapendekezo rasmi yaliyotolewa hadi sasa. Wakati wa kampeni, rais mteule wa Marekani Trump aliahidi kumaliza vita hivyo ndani ya masaa 24. Wale walio karibu naye kama makamu wa rais mteule JD Vance wameashiria kuwa itamaanisha Ukraine kufanya maafikiano ambayo huenda yakaonekana kama kuachia maeneo ya Donbas na Crimea. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mwenyewe amesema kuwa Kiev ingependa kumaliza vita hivyo kupitia njia za kidiplomasia ifikapo mwaka 2025. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.